Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kuungana nasi katika video tofauti tofauti tunazoziweka punde tu hewani baada ya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, huku ukitufuata Instagram kwa jina la Hatua TV na Facebook page yetu la jina hilo hilo la Hatua TV. Leo Harmonize kachafukwa vibaya mno, design kama kaamua kuwatolea uvivu baadhi ya makampuni ambayo yamekuwa yakipiga pesa zake kwa muda mrefu, na safari hii hayupo katika utani kabisa. Nadhani ameamua kufanya mambo yake into serious way, lakini pia ameamua kuwa na nguvu zaidi katika kile ambacho yeye anakiamini. Harmonize leo ameamua kuvunja ukimya na kutake over all social networks in Tanzania. Kiuhalisia, ukipita Instagram muda huu anayetrend ni Harmonize baada ya ujumbe mrefu sana. Kwanza kawachana mziki ambao ni kama tuseme distributors, wasambazaji wa muziki wake, lakini pia publishers. Alianza kwa kuweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba anahitaji kampuni ambayo itakuwa serious katika kusambaza na kueneza kazi zake. Na hii alimaanisha ama alilenga kwa tuseme yes, let's say tuseme kwa dunia nzima, si Tanzania peke yake, kwa sababu ya baadhi ya vitu ambavyo aliviona haviko sawa. Alianza kwa ujumbe huu mfupi kabisa: I really need a distribution company and a publishing company as soon as possible, haraka sana, please reach out my team, akimaanisha kwamba ni kweli nahitaji kampuni ya usambazaji lakini pia na uchapishaji haraka sana, tafadhali kutana na timu yangu, kwa maana ya Konde Gang sasa, ili waweze kuzungumza na management. Baadaye akaja kuchapisha ujumbe mwingine mrefu kabisa ambao alisema, "I know you can't believe this. I have never collected even $1 US from publishing all the music that I've been dropping over 7 years. Over 100 hit songs. Remember, I own that master, but I don't know who is collecting money. Lo, I need them back. Remember, I have one kid," ambaye akaweka alama ya mtoto wa kike hapa. "I'm here for her future. I need a good life to work so hard to be here." Anasema worked so hard to be here. Masimango, manyanyaso, matusi, kudhalilishwa, then someone chopping my man like that. Akawatagi mziki, "You are responsible to show me a way to get all this. If you don't know, then I'm leaving in the morning. I will thank you for having me." Huu ujumbe kwa lugha ya Kiswahili anachokimaanisha ni kwamba najua huwezi kuamini hili, sijawahi kukusanya hata dola 1 kutoka kwenye kuchapisha muziki wangu tangu nilipoanza kuachia nyimbo miaka 7 iliyopita sasa. Zaidi ya hit song 100, yani nyimbo ambazo zimefanya vizuri 100. Kumbuka na miliki hiyo master, lakini mpaka saizi sijui ni nani anayekusanya pesa zangu. Lo, nahitaji zirudi haraka sana. Kumbuka nina mtoto wa kike, nina binti ambaye niko hapa kwa ajili ya maisha yake ya baadaye, lakini na maisha mazuri vile vile. Nafanya kazi kwa bidii sana. Nimefanya kazi kwa bidii sana kuwa hapa. Masengenyo, masimango, manyanyaso, matusi, kudhalilishwa, lakini pia anakuja mtu kuchukua pesa zangu kama hivi. Ziki akaonyesha kidole, ninyi mnahusika kunionyesha ni nani ama njia ya kuzirudisha pesa zangu zote. Kama hamuwezi na hamjui, basi naondoka asubuhi na mapema. Nitawashukuru kwa kuwa na mimi katika kipindi chote hiki. Huo ni ujumbe ambao aliuweka. Kuishia hapo, akasema even Kwangwaru over 1 million, someone chopping that money so comfortable, kama katunga yeye. Akaweka alama ya kucheka. Usikute ndiyo maana mlikuwa mnapambana sana nipotee. Walijua nikifikia hii level ya sasa watatapika, usumbufu utajitokeza. It's time baby boys, this Harmonize need his money. I don't like fighting but I have to. Anamaanisha kwamba hata wimbo wangu wa Kwangwaru ambao huu ni wimbo ambao umekuwa na watazamaji zaidi ya milioni 1 kupitia ukurasa wa YouTube.
Amesema kuna mtu ambaye anazichukua hizo pesa kama vizuri kabisa, kama ndiye aliyezitunga, na anasema kama katunga yeye. Anasema usikute ndio maana walikuwa wanapambana sana nipotee, walijua kabisa nikifikia hii hatua ya sasa watatapika, usumbufu utajitokeza. Sawa, ni muda wa huyu kijana sasa, ameshakuwa anahitaji pesa zake. Sipendi ugomvi, lakini natakiwa kufanya hivyo. Ni ujumbe ambao aliuongezea Harmonize mpaka anapanda mitamboni. Hizi ni jumbe mbili nzito ambazo zimekuwa zikitrend sana katika mitandao ya kijamii zikieleza ama zikionyesha dhahiri ni kwa namna gani Harmonize sasa ameamua kufunguka. Ni watu wengi wamekuwa wakilalamika ama wamekuwa wakizilalamikia hizi kampuni zinazohusika kusambaza muziki. Ziki juzi tu ametoka kugombana ama ametoka kupishana kauli na Tanasha Donna, dada wa Kenya yule, wengi tunamfahamu, na yeye alilalamika kwa wao kuachia wimbo bila makubaliano na yeye, kisa tu wanaofia hasara. Wakati yeye anasema wasanii wao huwa wanapata hasara kubwa zaidi kwa sababu kuna kipindi inafikia nyimbo zinaachiwa ama zinashutiwa, wakigundua ziko chini ya kiwango wanaachana nazo na kupandisha nyimbo zingine. Hizo hasara wamekuwa wakizibeba muda mwingi sana. So kinachomlalamisha Harmonize ni kwamba kipindi chote hicho amekuwa akila pesa, I mean akiwa amekuwa akitengeneza pesa ambazo yeye hajawahi kuzipata. Kumekuwa na maneno na mawazo tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii leo. Wengine wanasema Harmonize kafulia mpaka ameanza kutafuta ama kutafutiza vijimadeni ambavyo havikuwapo. Wengine wanasema mbona anapingana na kauli yake ambayo alisema wasanii tunapendana na tunabidi tusapotiane ili tufike mbali zaidi. Siku hata hazijapita mbili tatu, mbona kama anaigeuka kauli yake, huku wengine wakimuunga mkono kwamba kuna watu ambao wanapiga pesa kupitia jasho la wengine. Lakini pia yeye anasisitiza tu kwamba hafanyi hii kwa sababu ya Harmonize peke yake, bali hata kwa wasanii wengine wanaokuja. Ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa haogopi kujitoa mwanga, by the way, amekuwa akilipuka sana na kuzungumza mambo yake akiamini kwamba inaweza ikawasaidia na wengine wanaokuja. Amekuwa akifanya hivyo mara nyingi, tumeshamzoea Harmonize ni mtu wa kuthubutu. Lakini kuna wengine ambao wanamuhusisha ama wanahusisha ujumbe huu na bosi wake wa zamani Diamond Platnumz kwamba anahusika kwa namna moja ama nyingine katika kusababisha Harmonize aje na ujumbe wa namna hii. Mimi sina maneno mengi sana na wala siwezi kusisitiza kwamba ni kipi anachokimaanisha, ila ninachokijua kalalamikia Zik Media ambao hawa wamekuwa ni distributors wa muziki wake kwa muda mrefu. Wamekuwa nao kwenye kampuni kama wao ndio wasimamizi wa muziki wake. Ina maana mapato yake lazima wasimamie, wajue ni nani anaingiza nini na ni kwa nini. Japo kuna swali ambalo la msingi unatakiwa kujiuliza, je, kipindi hicho chote Harmonize alikuwa hafuatilii monetization ya nyimbo zake au ndo kampuni hiyo ambayo alikuwa anaifuatilia? Kama amefanya kazi kwa zaidi ya miaka 7, let's say 4 tangu ameondoka WCB, pia katika kipindi chote hicho ina maana alikuwa hafuatilii mauzo yake katika mitandao ya kijamii na vile alivyokuwa akifanya mambo mengi zaidi ama amekuwa akifikia rekodi kubwa zaidi za mauzo huko YouTube. Sasa yote hayo mimi si mtu wa kujibu, naamini na wewe pia unaweza kuwa na maswali yako kibao ya kujiuliza. Acha comment yako hapo chini, mimi nitajitahidi kupita na kila comment. Hatua TV with you everywhere.